Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, uhali gani? Mimi niko vizuri sana, niko hapa katika uwanja wa Chamazi Complex kushuhudia mchezo wa ligi kuu, Azam FC akiweza kumkaribisha Singida Big Star, na mwisho wa siku faida imekwenda upande wa Azam FC kuondoka na pointi zote tatu kwa ushindi wa goli 1-0. Niko hapa na ofisa habari wa klabu ya Singida Big Star. Uko vizuri?
Sana, nipo vizuri.
Pole kwa matokeo.
Asante sana, asante sana.
Uliongea sana ukasema Azam tunawakalisha, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Ilikuwaje dakika 90?
Kilichotokea kimetokea. Azam walikuwa na siku nzuri kazini, wametumia vizuri advantage ya nyumbani, wameweza kujitetea na kupata ushindi kwa sababu walipoteza mchezo uliopita na tuliamini kabisa leo mechi ingekuwa ngumu kwa sababu wanataka kusahihisha makosa yao na ndio walichokifanya, lakini kiukweli ulikuwa ni mchezo mzuri na lolote lingeweza kutokea. Ni bahati tu kwao wameweza kutumia nafasi vizuri iliyopatikana ile ile moja, wakaikomalia wakapata matokeo mpaka mwisho.
Hivi kwa namna ambavyo ushindani umekuwa katika mchezo dhidi ya Azam FC, nafasi ya ubingwa kwa Singida Big Star ipo kwa asilimia ngapi?
Bado mapema sana, ligi bado mapema sana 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 kwanza kuzungumzia ubingwa, na sisi timu ya kwanza kupoteza, hata hawa Azam wenyewe walipoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo tunapokea matokeo haya kama challenge kwetu kwenda kujipanga vizuri zaidi. Tunajua tuna michezo mingi inakuja mbele, hata Azam wenyewe watakuja nyumbani kule. Kwa hiyo hii tumeweka kiporo, najua atakutana nasi nyumbani, tutaenda kulipiza. So yametuumiza kwa sababu si matokeo mazuri kwa timu yote kufungwa, lakini hajatukatisha tamaa, bado tuna nguvu na tunaamini tutaenda kushindana na tutapata matokeo kwenye michezo inayofuata.
Tuambie pia kuhusiana na Miss Jocelyn Tambwe, maendeleo yake yakoje? Hatujaona akipata nafasi uwanjani. Kocha alizungumza nini?
Hamisi ameingia dakika za mwishoni hapa, lakini hakupata muda wa kutosha wa kucheza na bado ni mchezaji mzuri, ni kati ya washambuliaji ambao tunawategemea sana. Kwa hiyo tunaamini akiendelea kupata nafasi katika michezo inayofuata atakuja kuleta mabalaa.
Neno moja kwa mashabiki wa Singida Big Stars.
Hii siwavunje moyo, ndio mpira ulivyo. Mpira mnaweza mkajiandaa kila kitu, mkawa mna matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini ikawa ni siku mbaya kazini mkapoteza mchezo. So matokeo haya yasiwavunje moyo na yawe chachu kwao kuendelea kuipigania timu yao na kuendelea kuisupport kila ambapo tunapocheza.
Hivi nikikupa nafasi ya kutoa man of the match, utampa nani?
Man of the match, mpira naona kama ulibalance, wachezaji wote walicheza vizuri.
Lakini lazima kuna mmoja ambaye alikuwa afanya vizuri sana.
Niache kidogo.
Mimi nataka unitajie.
Naomba niache kidogo. Mchezo ulikuwa mzuri kwa wachezaji wote walicheza vizuri kusema kweli, na yule ambaye alishinda ameshinda goli zuri. Sijasema ni man of the match, lakini ameshinda goli zuri sana na nadhani man of the match hamna. Wote wachezaji wamecheza vizuri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.